Thank God for Uhuru. Hata kama ulisema ni mlevi, heri Uhuru mara 100. Nasema heri Uhuru mara 100. Take me where you want to take me. Kiwanja hii ilipoanza kuchukuliwa, Uhuru aliposikia alipiga simu moja tu. Do what you want. Sometimes you are misleading this nation. Naongea kama mtume, chief.
Ni semi zake mhubiri maarufu nchini, namzungumzia James Ng'ang'a kutoka kanisa la Neno Evangelism, akishutumu serikali ya Rais William Samoei Ruto dhidi ya kumhujumu na kutaka kumnyang'anya shamba lake. Kasisi huyu amesema kwamba anajutia sana kumpigia Rais William Samoei Ruto, kwani Uhuru alikuwa mzuri mara 100 hata kama alikuwa mlevi. Kasisi huyo sasa amesema ameweza kutoa shukrani zake za dhati kwa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Ng'ang'a alifichua kwamba ana deni kwa Uhuru kwa uingiliaji wake madhubuti wakati wa mzozo wa ardhi uliohusisha kanisa lake. Alisimulia nyakati za wasiwasi ambapo mustakabali wa mali ya kanisa ulikuwa haujulikani hadi hatua ya haraka ya rais wa zamani ilipoondoa hali hiyo. Akiongea kwenye Sasa TV, kasisi huyo alieleza jinsi simu moja kutoka kwa Uhuru ilivyotosha kutuliza mawimbi. Alikalili kuwa aliwahi kuwa mhubiri wakati wa serikali za Moi, Kibaki na Uhuru, kwamba mhubiri huyo ndiye aliyempenda zaidi. "Nipeleke unakotaka kunipeleka, unataka kumpinga Mungu wangu, ngoja uone," aliongeza. Ng'ang'a mara nyingi amekuwa akipigana na serikali kuhusu ardhi yake kuu katika makutano ya Haile Selassie Avenue na Uhuru Highway. Hii ni baada ya tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC kuorodhesha vifurushi vyake miongoni mwa vilivyohifadhiwa kinyume na sheria kutoka kwa ardhi ya serikali ama ardhi ya shirika la reli ya Kenya. Kasisi Ng'ang'a amekuwa akishikilia kuwa alikuwa mmiliki halali wa ardhi hiyo, akishutumu serikali kwa kujaribu kumnyang'anya ardhi hiyo. Mhubiri huyo mwenye utata anasema alinunua shamba hilo lililozaniwa kwa shilingi milioni 42 iliyofadhiliwa kupitia mkopo kutoka benki ya Equity. Mhubiri huyo shupavu wa jiji ila alisema kuwa ardhi hiyo ni ya kanisa, si mali ya kibinafsi, akieleza kuwa Mungu si mnyakuzi wa ardhi. Kasisi Ng'ang'a alifika mbele ya kamati ya idara ya bunge ya kitaifa kuhusu ardhi na kusema kuwa alinunua ardhi hiyo kutoka kwa Benki Kuu ya Kenya. Kwa hivyo alishtumu kupokea arafa mnamo mwaka 2020 kumjulisha kwamba kanisa lake lilikuwa limevamia ardhi ambayo hapo awali ilitengwa kwa matumizi ya reli. Ng'ang'a alijitolea kuuza mali hiyo kuu kwa serikali kwa shilingi milioni 200. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na swala hili nzima. Sasa Ruto akitaka kutuma bulldozers kubomoa kanisa lake mhubiri Komanda Pastor Ng'ang'a. Naitwa Sylvester Kilwa, rejea na taarifa zingine zaidi. Kumbuka kusubscribe, hapa ndipo nyumbani. Hii ni RN Media.